Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyus salihin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi Sheikh Hussein Pocho, alhamdulillah, mawaidha mazuri, na haya ndio katika dunia imeondoka. Ukitaka kuona kama haya katika dunia imeondoka, tazama wanadamu jinsi wanavyoishi sasa hivi. Sheikh Muhammad bin Ali Shauqi rahimahullah ana maneno anasema, law kana Muhammadun hayyan lan halla al-mashakil al-kull. Lau kama Mtume Muhammad angelibakia kuwa hai mpaka leo, dunia isingelikuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa mtume utume alimwekea kanuni, akamwambia wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Kuna aya hiyo katika sura Al-Mudaththir. Wala tamnun tastakthir, usipendi Nabii Muhammad au usipendi Muhammad kujineemesha wewe. Viongozi wengi sana sasa hivi utaona wa dini na wasiokuwa wa dini, kila mmoja anatazama maslahi yake na haya kwa Mwenyezi Mungu hana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwekea kanuni Mtume Muhammad, wala tamnun tastakthir thumma ba'da dhalika madha walirabbika fasbir. Wasubiria tu kwamba kuna malipo yako Mwenyezi Mungu ameyaandaa, atakulipa. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Hikam al-Atai anasema, innama ja'ala Allahu al-akhirata mahalla lijazaa liibadihi salihin. Hiyo akhira Mungu ameandaa malipo ya kwenda kuwalipa wenye haya na Allah. Kwa nini? Akasema lianna ad-dunya la tas'u ma yuridu an yu'tiyahum Allah. Hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Mwenyezi Mungu kukulipeni nyinyi binadamu. Dunia haina uwezo wa kubeba malipo haya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya pepo Mungu anasema fiha, ndani ya pepo ma la ainu ra'at, ndani ya pepo macho hajawahi kuona. Subhanallah. Dahdah ibn Amr, siku moja mtu mmoja akamwendea akamwambia, ya Dahdah ibn Amr, akhbirna ma yushawiquna ila aljannati, tueleze kwamba ni jambo gani ukituambia sisi tutatamani kuitafuta pepo ya Allah. Akawaambia fiha Rasulullah, ndani ya pepo kuna Mtume Muhammad. Hii ni neema ndogo Waislamu? Hii sio neema ndogo, hii ni neema iliyokuwa kubwa sana. Ndio maana akasema lau kana Muhammadun hayya lan halla almashakil, Muhammad angelikuwa hai ulimwengu usingelikuwa na matatizo. Leo watu wanakufa, leo watu wanauawa, leo watu dunia imekuwa ni mbaya na nzito kwa sababu tumekosa haya na Mwenyezi Mungu, haya na Mtume Muhammad, haya na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu tunusuru ya Rabbal Alamin. Namalizia maneno yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mahma kana, kwa hali ya aina yoyote, atabakia kuwa rahmatul lil alamin.
Vikao hivi tunavyofanya, je, vinakubalika, vinajuzu, au vikao hivi ni makosa? Inafikia kuna watu, ndugu zangu Waislamu, madai katika Tanzania wanasema kwamba mtu atakayeenda kuhudhuria katika mawalid, hata mle mzinifu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwenye kuja hapa. Mashehe, hii clip zinatambaa, zinaonekana, lakini Mtume anasemaje? Hadithi ameipokea Imam al-Bukhari katika Sahihul Jami', al-Imam Tirmidhi, al-Imam Albani ndiyo msahihishaji wa hivi sasa zama hizi. Ina maana umma kuanzia miaka 1200 na kitu kana fi dhalala, ilikuwa katika upotofu. Ndivyo hivyo tunavyoamini hivyo kwamba hadithi kisahihisha na Albani ndio hadithi ilikuwa nini sahihi. Na sahihi hadithi pia Albani kaisahihisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati, Mungu atawaleta watu siku ya kiyama, ala wujuhihim an-nur, hao watu kwamba nyuso zao zitakuja zimejaa nuru, ala manabiril lu'lu'i, pia hawa watu wataletwa katika mimbari ya lulu. Famadha ya Rasulullah, baada hapo kuna nini Mtume Muhammad? Mtume akasema yaghbituhumun nasu, hao watu watakapokuwa wameletwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, nyuso zao zinang'aa, wataletwa katika mimbari ya lulu, watu hao watatamaniwa na watu. Laishu bil anbiya, kwamba watu hao hawatakuwa manabii wala shuhada, wala watakuwa hawajafa mashahidi. Famadha ya Rasulullah, Mtume Muhammad akasema hawa watu wataletwa na hali hiyo siku ya Kiyama. Fajatha a'rabiyyu ala rukbatayhi, mmoja katika mabedui akapiga magoti mbele ya Mtume Muhammad. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, jallihim lana na'rifuhum, tuambie hao watu tuwajue, ni amali ipi ambayo wao wameifanya duniani ambao wao watatamaniwa ilhali hawajafa mashahid na wala wao watakuwa hawana daraja ya utume. Subhanallah. Ish madha qala sayyiduna Muhammad? Faqala salawatullahi wa salamun, Mtume akasema hum qaumun, hao ni watu wallahi mutahabuna ala Allahi wa fi riwaya fillahi, watu hao watapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Min biladi shatta wa qabaila shatta, watakuja kutoka katika miji tofauti na makabila tofauti tofauti. Famadha ya Rasulullah, Mtume akasema yajtamiuna ala dhikrillah, watakusanyana kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hadithi hii hapa tumekusanyana ni kwa sababu ya kuja kufanya maasi? Hapa tumekusanyana ni kwa sababu ya kuja kumtukana mtu? Hapa tumekusanyana kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Watu wamesimama hapa kumtaja Mwenyezi Mungu. Allah, Allah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadur Rasulullah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibrahim katika At-Tawawin 6 katika At-Taysirul Wusul anasema Muhammadun miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silki khatman muqaddama, kwamba huyu Muhammad ndio ufunguo wa kila jambo. Hilo ukitaka usitaki, kwamba ufunguo wa mambo yote Mwenyezi Mungu kauweka katika mikono ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Funguo za pepo zipo ndani ya mikono ya Mtume Muhammad. Kwa hadithi sahihi, Mtume Muhammad anasema ati babal jannati, mimi Muhammad nitauendea mlango wa pepo siku ya Kiyama. Nitakapoendea mlango huo wa pepo, kisha nitabisha hodi. Fayaqulu alkhazinu man anta, atasema mlinzi wa pepo, nani unayebisha hodi? Anasema fayaqul, atasema ana Muhammadun, mimi ni Muhammad. Ish madha yaqulu ba'da dhalika almalaika, yule mlinzi wa pepo atasema bika umirtu alla aftahu li ahad min qablika ya Rasul Allah, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nisimfungulie Pepo yoyote kabla yako wewe Mtume Muhammad. Kuna daraja kubwa kama hii Uislamu. Yaqulu al-Imam Sakhawi rahimahullah, al-Imam Sakhawi katika hadithi hii anasema kwamba innal jannatan, hakika pepo itapata sharafu bi an yakuna awwal man yatruq babaha huwa sayyiduna Muhammad. Pepo itapata utukufu kwa kulewa kwanza kubisha hodi kuwa ni Mtume Muhammad. Sasa hii sio sharafu ya mchezo wa Uislamu. Namalizia maneno yangu mengine. Kuna maneno huwa watu wanazungumza, laulahuma kunna wala baqina, si ndio? Laulahu ad-dhamiru yaudu ala shatri almutaqaddimi wa habadha Muhammadun hadina. Ukitaka usitaki, Muhammad ndio ufunguo. Ukitaka usitaki, Muhammad ndio njia. Je, lau kama si Muhammad ungeujua Uislamu? Majibu hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kinga mpaka ya moto wa Jahannam. Kwa hadithi hii, kaipokea hadithi hiyo pia Imam al-Bukhari na Imam al-Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi 3354, kwa Muslim ni hadithi 315. Anasemaje Mtume Muhammad? Abbas ibn Abdul Muttalib alimwambia Mtume, ma aghnaita an ammika kana yadfa'u anka wa yahutuka ya Rasul Allah. Ewe Muhammad, emtuambie utamsaidia vipi ammi yako? Ammi yake Mtume wote mnamjua Uislamu ni nani? Ni Aba Talib. Amekufa Muislamu au kafiri? Kafa katika kufri. Utamsaidia vipi siku hiyo ya Kiyama, ambaye alikuwa yeye ndio ngao yako, alikuwa akikusaidia wewe Muhammad kwa kila jambo, lakini amekufa katika nini? Katika kufur. Unamsaidia vipi siku hiyo ya Kiyama? Isma madha qala sayyiduna Muhammad. Mtume akasema huwa fi dahdahi, huwa fi dahdahi fi nari, kwamba yeye yupo anababuliwa babuliwa katika moto. Walaula ana laulahuma kunna, rejesha hizo dhamiri, laula ana lakana fi darki asfali minan nar, lau kama si mimi Mtume Muhammad angechomekwa chini ya kiini cha moto wa Jahannam. Hii ni kinga nani? Ya Mtume Muhammad. Al-Imam Albani katika hadithi hii anafasiri katika Sahihul Jami', anasema maa anna alqa'idata anna almushrikina la tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'ina walakinna tanfa'u Aba Talib shafa'atan karamatan li sayyidina Muhammad. Albani maneno yake anazungumza katika Sahihul Jami', wasoma vitabu wakasome, anasema pamoja kwamba uombezi wa Mtume Muhammad hautowanufaisha wale wote waliokufa katika kufuru, lakini huyu Aba Talib kwa sababu alimhami Mtume Muhammad, kwa sababu alikaa na Mtume Muhammad, akamlea Mtume Muhammad, huyu ataingia katika uombezi wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hili si jambo dogo. Mtu amekufa katika kufuru, lakini bado kinga ya Mtume Muhammad itamuokoa katika moto. Kaifa liman jalasa wa azamahu wa sharafahu, vipi mtu atakayekaa usiku na kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Tazama visa viwili kukumalizia hutuba yangu. Wakeze mtume wawili, si ndio? Hafsa na nani? Na Aisha. Hawa walikuwa wana wivu sana kwa Mtume Muhammad. Wivu wao ulikuwa ni mkubwa sana. Mtume amekunywa asali, si ndio? Kwa Zainab binti Jahshi. Kanywa asali Mtume, baada ya hapo anarejea kwa wake zake kuwatembelea, kisa maarufu hichi. Akamwambia Mtume, kinywa chako hakitoi harufu nzuri, si ndio? Na Mtume anasema laula an akhafa ala ummati, lau nisingelihofia umma wangu, la amartuhum bisalati inda kulli au la amartuhum bisiwaki inda kulli ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapokwenda katika nini, katika sala. Manake Mtume alikuwa anajulikana kwa harufu, ndio tarehe zimetuambia hivyo. Leo kinywa cha Mtume kitoa harufu mbaya, yawezekana? Kumbe ilikuwa tu kwamba ni wivu wa nani? Wa wake zake wawili. Mtume akawaambia, kuanzia leo asali sintokunywa. Zimekuja aya ndani ya Qur'an, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, unaharamisha vipi ambacho Mungu alichokuhalalishia? Ameharamisha. Na tamko limekuja lima tuharrimu, unaharamisha ma ahalla Allahu laka, kile ambacho Mungu amekuhalalishia wewe Muhammad. Kwa nini utafute radhi za wake zako? Tazama tukio hili Waislamu. Mwenyezi Mungu alipoleta makemeo, Ili kulekemea jambo hili zito, Mwenyezi Mungu alimtoa mtume wake Muhammad akasema in tatuba muthanna, si ndio? In tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma. Wangapi hao? Wawili. Ikiwa kama nyinyi Hafsa, ona Mungu alivyokuwa mkali, ikiwa kama wewe Hafsa na nani na Aisha hamtotubia kwa Mwenyezi Mungu, basi nyoyo zenu nyinyi zitakuwa zimemili katika kile mnachokitaka. Wa in tadhahara alayhi, muthanna mwingine, unaona, ikiwa kama nyinyi mtakusanyana wawili na mtengeneze hoja na mshikamane kwa sababu ya kumshinda Mtume Muhammad. Majibu yake Mungu akaanzia na taukidi, fa inna Allaha, unaona alfa'u lilfasiha. Kuna baadhi ya imam zama fa'u lilfasiha au imma yati ala maana at-ta'lili, kwamba Mungu ameanzia fasaha ya maneno kwamba ikiwa kama nyinyi mtashikamana wawili mumshinde Muhammad, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa maulahu. Taukidi nyingine imekuja hiyo. Jueni Mungu ndio kipenzi cha Mtume Muhammad. Wangapi? Wa kwanza. Wa Jibrilu, na nani? Na Jibrilu. Wa salihul mu'minina, wangapi hao? Na waumini waliokuwa wema pia na wao watasimama kumhami Mtume Muhammad. Kisha ikaanza habari upya, wal malaikatu, hii ni wao lilistinafi, inaanza maneno mwanzo. Malaika ni mubtada dhahiru ya habari ya nini? Ya mubtada. Sasa jiulize katika swali, imejuzu vipi mubtada kuwa ni jamu alafu habari kuwa ni nini? Ni mufrad. Na asili ya lugha ya Kiarabu mubtada ikiwa ni mufradi na habari ni mufradi, mubtada ikiwa ni muthanna na habari ni muthanna, mubtada ikiwa ni jamu na habari ni jamu. Hapa imejuzu habari kuwa ni mufrad, mubtada kuwa ni jamu. Idha ata al-khabaru ala wazni fa'ilu, tunaona dhahiru, fa'ilu, katilu, kwamba imejuzu kwamba hapa habari kuwa katika nini? Katika mufrad, mubtada kuwa ni jamu. Allah akasema wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, malaika kuanzia mbingu ya saba mpaka ardhi ya saba, na wao watakusanyana kumtetea Mtume Muhammad. Sisi hapa tumekaa tunamtetea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakaa hapa tunazungumza sira ya nani? Ya Mtume Muhammad. Imezungumzwa na Sheikh Pocho kuhusu haya. Haya sisi tusingeijua lau kama si Mtume Muhammad. Laulahu ma kunna, lau ma kana Muhammad ma kunna fil islami wa ma baqaina ala alhidayah. Wassalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.